Naumbea shoga yangu tangu asubuhi unanikeleketa. Eh? Nashukuru ulivyorudi mapema nikwambie. Hebu niambie unajipia gani leo?
Niwe na mpya gani? Huyo Zai, misuruali, mishati, mibuti. Anijua na ikela. Alafu meno yake ya njano, anisika apigaga mswaki. Kama mpira ya Yanga meno yake yalivyokuwa ya njano. Ananikela. Anangejua. Hey.
Bora umeyaona. Buti mama, suruali mama, akipita nakwambia kama lidume ngo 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 huyo ngo ngo karudi. Sasa sikiliza mwanangu nikwambie kitu. Mwanangu, nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa mtoto wa kufanana na wewe. Eh? Mwanangu umenipeleka kuanzia unyayo mtoto wangu. Yaani nywele, kope, nyusi. Eh?
Habari zenu?
Huyo tena. Huyo dada la mtaani. Umemuona? Unamuelewa? Eh? Shogangu. Bora tuendelee kuchukiana.
Tuendelee kuchukiana.
Sasa sikiliza. Leo zamu yako kupika. Usinune, usinune mwanangu. Ujue leo zamu yako. Hapa tumeongea umbea wa nguo mchana saizi. Umbea wa mchana. Kuna umbea muda kwenda kulala mwanangu. Tutamnanga vizuri. Eh? Tutamnanga akitembea, atatembea kibatabata. Pale kuna hela akachukue. Ukanue mboga mtoto wangu, ukanue mchele. Tunapenda ubwabwa bwana. Eh? Unaupenda? Leo mwanangu nipikie wewe ulosimama dede. Nenda kachukue hela. Mamako nipo mtaani hapa. Lazima wanielewe. Mimi nakukubali mwanangu wewe. Mimi ndio mama wa kitaa. Mguu nondo, yani hivyo yani.
Ah, dogo. Yale mazungumzo kwa nazungumza na mama yako. Nahitaji kujielekeza sasa hivi hapo yaongee. Unajifanya usikii, si ndio? Subiri sasa nikuonyeshe. Sasa sikiliza nikwambie.
Ulimwagia maji, unajua nguo yangu imenunua shilingi ngapi?
Nenda kumwambia mama yako kwamba yale yote mlikuwa mnazungumza sio kwamba sijasikia, nimesikia kila kitu. Ile niamua kuwapotezea. Umeelewa? Nenda kumwambia mama yako.
Wewe kusunika sisi tunakalombea. Fanya yako, usifuatilie wenzako. Yule ni mama yangu, sio mama yako wewe.
Kumwelekeza mama yako aje hapa. Simuogopi mtu yeyote. Alafu sikiliza nikwambie. Kazi ya umbea sio nzuri. Fanyeni kazi. Afu wewe ni mtoto mdogo. Mamako anakufundisha nini wewe? Kama hajakupeleka shule, mwambie akupeleke shule ukasome. Acha umbea mtoto. Nenda.
Ilo itizimaza washinda watoto ilo. Nakwambia imechilanzisha aishi.
Nenda we mtoto. Mimi simuogopi mtu yoyote. Nenda kumwelekeze mamako aje hapa. Na wewe mwenyewe ukiwepo. Yaani simuogopi mtu. Umeelewa? Nenda.
Tuendelee kuchukiana tu.
Kwani kitu gani wewe? Mna nini nyinyi hasa kusema kwani niwafuatilie nyinyi? Kitu gani hasa?
Wewe nini? Nini?
Kanipiga.
Nani?
Yule bouncer yule.
Ah, ndio kupiga kalianzisha. Twende. Wewe bouncer mtaa. Toka mama, ndo nimefika. Nimefika, toka.
Toka.
Wewe unakunipigia mwanangu?
Wewe mbona unaongea sana wewe?
Naongea kitu gani? Si ndio?
Sasa unataka kufanyeje?
Mama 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 mama.
Unataka kufanya nini?
Unapandisha mapiga nini wewe?
Fanya unavyoweza.
Sogea. Wewe si bounce, njoo. Njoo.
Sikiliza wewe mama. Wewe umekuja kufanya chochote, fanya unavyoweza.
Nikusikize nini? Nikusikize nini? Nikusikize nini?
Fanya.
Nikusikize nini? Eh? Nikusikize nini? Alafu wewe njoo huku. Piga mwanangu.
Nini?
Wewe nipige piga.
Mama piga, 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 piga.
Ngoja nimuonyeshe kitu kizuri. Nakuogopa. Yaani
Sikiliza wewe mama. Unoko, umenisikia? Alafu napokuambia, umenielewa? Si mind umbea.
Haina shida.
Nakwambia hivi, nenda kwambia na wenzio.
Haina shida, imwambie nani?
Hapa kwangu si mind nini? Umbea. Hebu kwenda zako huko.
Tunaweza kujipanga, tunakurudia huko.
Nenda kafundisha mwanao huyo. Hebu kwenda huko.
Tunarudi.
Nenda zako huko. Mmepeleka za umbea tu. Yaani mama mwingine lapa nyingi, kelele nyingi. Nashangaa kweli.
Hehe, watu wenye kuchukiana tu. Ani unapiga katoto kale. Hey, nampa cheo kweli komando. Ani unapigwa na yule. Hey.
Tena kelele. Nisije nikakumalizia hasira za kule. Umenielewa? Mimi nimetoka hapa nimeenda kupambana, nazipanga na anajifanyia anajua kunivaa. Unaniambia tu komando komando. Ana komando gani yule? Nimetoka hapa mimi vulu vulu. Umenielewa? Nimeenda kwenda kupambana komando komando. Wewe nitakuumiza, unanielewa? Nitakuumiza. Mimi na hasira zangu ujue wewe. Alafu usinichanganye ujue. Unanisikia? Mimi na hasira zangu za kule. Nisije nikamsahau na kurudia wewe. Wewe pumpunga nini wewe pumbavu? Toka.
Ungekimbia. Ungekimbia. Si ungekaa hapa tungeweza kuzidunda. Ana kuja kutatea wewe, mtu mwenyewe ananikimbia mimi ananicha msala.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje? Wewe usinitafute mtoto wewe. Kinguo kidogo usinitafute. Mimi mama yako sio kubishana na mimi wewe. Nenda ndani huko.
Bwana ushoga ufe.
Bwana ngoja ufe.
Na ufe.
Mtoto afu wewe. Nitakumalizia hasira mimi. Mimi yani yule angekaa vizuri yule, yani yule.
Kwa mama KINGUO KIDOGO,
Niambie.
mimi nakupa ushauri shoga yangu. Maana wewe ni shoga yangu. Wakufa na kuzikana. Sisi wote ni wazazi tumezaa. Leba naijua. Shoga yangu unavyomlea yule mtoto wako, sio malezi. Unambebesha mtoto mzigo mkubwa. Unampa majukumu ya kikubwa bado mdogo. Unaona shoga yangu? Mnanuka hapa mtaani wewe na mwanao. Yule mtoto akikatiza kwa yule na mama yake wa Mbeya. Hilo jina zuri kwa mtoto mdogo kama yule.
Ni kweli dada. Katika siku umeongea swala la pointi leo. Mimi mwenyewe naona kabisa kwamba nakosea. Kweli zile hekaheka nilizopitia mimi ni mimi. Katika kitu cha pointi umeniambia ni kweli KINGUO KIDOGO bado. Lakini sasa unavyojua sijakaa na watu kama nyinyi kwa kukupa ushauri. Mimi tulikaa na mwanangu barazani tumemaliza. Ila kwa hilo swala uloniambia kuanzia leo nitalifanyia kazi.
Ili tumtoe huku mtaani, yule jioni mwanzishe madrasa. Ataenda kweli? Ataenda. Ustazi wa pale mzuri kwanza. Wakifika wale wageni kwanza anagea vipipi. Vipipi. Vipipi, kesho mtoto hajarudi. Haya mambo yote yatamwishia dunia. Atakuwa mtoto mzuri na kila jamii itampenda. Maana sasa hivi kila yule mtoto akipita hivi, huyo na mama yake wa Mbeya mtaa mzima. Kwa vizuri hivyo mtoto mdogo kushwa maneno kama hivyo. Ya mpeleke mtoto amrudie Mwenyezi Mungu, mambo ya kikubwa usimbebeshe. Mimi nimekushauri tu mwanangu.
Ila naomba unisaidie kitu. Kama umeweza kutaka kunitoa ndugu yako pabaya na kumleta pazuri, nashukuru. Unajua nini? Mimi nimekuja kuomba msamaha. Vitu vingi nimefanya nikiwa kama mzazi. Naona kabisa nimekosea. Nilikuwa nakusema vitu vingi vibaya. Kwa nimekaa nimefikiria, nikaona haina budi nije nikutake radhi.
Mwambie kitu sister, mimi nishasamehe kitambo. Sina mambo hayo mimi. Nishaachaga. Kuwa na amani. Ila kikubwa nataka nikupatie ushauri sister wangu. Yule dogo mpeleke shule. Haya mazingira atakayeishi mitaani hataweza kubadilika. Wewe ni mzazi, nami pia nilitoka nikawa mzazi vile vile. Tutaendelea kusaidiana kulea mtoto vipi?
Sawa mtumishi.
Poa.